Nasi tunataka private ndani ya Yanga, tuwe na heshima nayo, watu heshimu, sawa? Tukae pamoja, mawazo yetu wayapokee, ndipo tutakapojenga Yanga. Shida bwana. Lakini ikiwa tunakwenda tu kwa miemko miemko, wakifuata wapenzi wanapozungumza, mimi haja yangu ushindi. Sasa haja yako ushindi, tunafungwa. Sijui haja yako utaipeleka wapi? Ndio hii tunafungwa, hamisha kiwanja, timu yame. Ule uwanja utufai, twende KMC. Badala ya kusema kwamba viongozi tutengenezeni uwanja wetu tucheze, tuame pale, tuame katika uwanja wetu, wao wanakuambia kwamba tuame twende KMC. Kule tukifungwa nako inabidi tuame vile vile. Ndio maana yake tukifungwa pale tunakwenda CCM Kirumba, tumefungwa kule tunakwenda Zanzibar, tunafungwa. Sasa hii itakwenda mpaka lini? Tunahama lini mpaka lini? Tunahitaji na sisi tupate uwanja wetu, mshaelewa bwana, ambao tunahama sehemu tunahamia katika uwanja wetu. Na kama watu wanatushutumu sisi, oh, sisi tunafanya nini katika viwanja vyao, sawa,
Mnaleta mambo ya ulozi.
tunaleta mambo ya ulozi katika uwanja, sawa, lazima waseme, hata kama haikuwa hivyo, lakini watasema tu hivyo, si wanataka kukupakazia, si uwanja wao. Wewe jenga wako uone, fukia vitu vyako uone kama wala watakuja kukwambia unafukia vitu vyako. Wewe FIFA nakwambia lazima uingie katika uwanja huu, hata kama nimefukia sindano tucheze. Ikikuchoma ndio unaambia sindano umenichoma. Ndivyo unavyotakiwa. Daima mbele, nyuma mwiko.
Na hili la mwisho, Haji Manara alifungiwa. Yeye anasema yeye alikuwa anaitetea Yanga na ndio maana akafungiwa, lakini hajui kosa lake ni lipi lililopelekea kufungiwa. Kwa namna unavyoiona hii scenario unaweza kuizungumziaje?
Mimi siwezi kuelewa sana, lakini nilichokiona kwamba rais wa TFF alishtumu Manara, kamtukana, kamzalilisha. Sawa? Bado tunakwenda Arusha. Ilikuwa ni mechi ya Yanga na nani?
Coastal Union.
Na Coastal Union. Sawa? Aliwahi kubatizana na nani waziri wetu nani huyu? Alikuwa waziri wa michezo sasa akamishwa. Sasa hivi ni waziri nadhani sijui wa
Mchengerwa.
Mchengerwa. Sawa? Mwenye Yanga yake. Unajua Ndengereko na Wazalamu ndio Yanga. Unalielewa hilo? Umetaka ndio iko hivyo, ukutaka ndio iko hivyo. Si ndio wameanzisha wao? Kwa hiyo kama umekuja umedandia gari. Sawa? Sasa wewe unakwenda kuongea na waziri, unamdhalilisha kwenye jukwaa. Kwani yeye alikuwa anajua yule mtu wa kawaida? Alikuwa anajua yeye kama yeye? Au jeuri anaipata wapi? Nani alompa kichwa kile? Yupo? Kama yupo yeye sasa hivi yuko wapi? Sasa usijilaumu kwamba sielewi mikosa langu nini. Hapana. Amewatukana watu wengi pale. Amewazalisha watu wengi, amewazalisha wakubwa. Sawa? Vitu ambavyo hakutakiwa kuwa dhalili. Waitakiwa wao waseme tu, azungumze kitu ambacho aheshimu kwamba ni rais wa soka, sawa? Hata akiwa na makosa yake unamueleza wewe kama unajua ukishakuwa pale ndani msemaji vivi ni kiongozi ujue. Sawa? Yale mambo nifanye mimi. Mwanachama mpenzi. Sawa? Na miemko kama ulivyoona miemko yao walivyokuwa wananitukana sana kipindi ambacho vuguvugu linatokea bila kuelewa kwamba ni nani kaanzisha vuguvugu, kwa faida ipi vuguvugu mpaka mlianzisha. Nilipoanza kuwaeleza faida yao ni nini mpaka kaanzisha hivi, wamelianzisha wao, mimi najibu hoja zao. Na maskini ya Mungu walikuwa wanaanzisha, walikuwa wanielewi mimi, hawanijui. Kama Magoma nani walikuwa wanamchukulia hizo tu Magoma, Magoma nani? Kwa sababu mimi huwa simpapatiki tajiri, sio chawa mimi. Sawa?
Kuna watu kumbe machafu.
Kuna watu pale machawa. Sasa mimi siko hivyo. Sawa, mimi nataka Yanga isimame. Sikukatazi wewe kunambia Magoma, bwana, shika Magoma hiki. Sikatai. Nitachukua, kwani hela inakataliwa?
Haikataliwi.
Basi nitachukua. Lakini sio mimi unaambia bwana, ukifika pale nibebe mgongoni. Mimi siko hivyo. Mimi Mwinyi. Mimi mtu wa pwani, mimi Mwinyi. Naelewa ni kujivunjia adabu. Na ndio hata kipindi kile marehemu Mrema alipokuwa katika chama cha upinzani, alipotoka CCM, watu wakawa wanambeba. Marehemu Kambarage yuko hai.
Watu wanalalamika Mrema anabebwa, akamwambia mwache wambebe, watambeba, watamshusha. Lakini matokeo yake mtakuja kuyaona. Ni kweli. Yuko wapi Mrema? Kawa rais. Anapewa waziri wa huruma. Watu wamwangalia kwa sababu kakaa serikalini kafanya kazi sana, sawa, na anadhalilika. Hebu tumpe sehemu fulani na yeye hajistiri mpaka umauti wake. Ndivyo walivyofanya. Sawa? Sasa mimi siko hivyo. Sio mtu kumbeba mtu mgongoni. Halafu nambeba mtu umri wangu mimi jinsi ulivyokuwa mtoto mdogo nimemzaa mimi, nambeba mgongoni, kafanya nini? Kamfunga Yanga, kamfunga Simba goli 5. Kwa wao Yanga hip hop wataziona zile ngeni. Lakini kwangu mimi Simba nishamfunga goli 5. Huko nyuma safari yangu sione geni. Geni langu mimi kwa Yanga au kwa uongozi huu wangemfunga Simba goli 7. Ningesema yes, hili jipya. Kwa sababu Simba sisi katufunga goli 6. Sawa? Hatutaki sisi kumfunga goli 5. No. 5 sisi tushamfunga Simba. Inatakiwa sisi tumfunge goli 7 tuvuke, tuvunje rekodi. Hata watoto wadogo kwa watoto wadogo wakibebana, mimi nitaka zangu napiga makofi. Umeelewa? Lakini sio kwa kumbeba kwa kuliona geni ile. Hakuna geni. Robo finali ya tulilie sasa hivi tufike nusu tuingie katika finali. Sawa? Ndilo hilo ambalo sisi sasa hivi tumekaa tunahimizana. Jamani, ile Yanga ni yetu. Yanga ile sio ya injinia. Ndani ya Yanga kuna Simba. Matokeo mengine yale mabovu ya Yanga kupoteza, kuna watu mule anawafurahisha. Mwe mwende na uongozi wa Yanga wanafurahi. Lakini anayetukanwa kutoka kule kwenye kona Magoma. Sawa? Sina pikipiki, sina baskeli, sina gari. Mimi natembea na miguu tu. Kuanzia pale nachukua matusi mpaka kwenye kona mpaka nitakapofika. Yaani hiyo ndo chai yangu, ndo chakula changu cha mchana na chakula changu cha usiku. Nikitoka kule natukanwa. Hawezi kumfuata injinia kumtukana. Kila time injinia kuna na gari, utamuona wapi wewe? Pale klabu tu kama unataka kwenda kumuona, ujieleze. Unataka kumuona una nini? Unataka nini? Sasa mambo yale mimi ndio siyataki. Sawa? Kwenye klabu yako ambayo mmeilisi kutoka kwa wazee wenu, wamekujengeni ni sehemu ya burudani. Sio unaingia pale unataka kuingia ndani, mtu anakuuliza andikisha faili, unamfuata nani huko ndani? Wewe unaniuliza mimi ninaandikisha faili mimi? Wewe hujui kama mimi nimeiba tofali mpaka kwa jengo uwanja Kaunda? Walikuwa wanajua hayo? Sio wamekuta uwanja Kaunda ndio wakaujaza pale kifusi. Tumetokea mbali, ndio maana tunazungumza hayo. Sasa vijana wengi wana miemko ya magori. Hawaangalii huyu mzee anazungumza kitu gani. Ah, yule mkorofi, yule mkorofi. Ndio hukumu yao wanaokupa. Baadaye akishatokea kama mzee Magoma kweli. Kweli tunayaona sasa. Kweli. Na sasa hivi ndo anaanza kukubali sasa hivi. Kila mtu baada mzee bwana samahani bwana, kweli tulikuwa tunakutukana lakini tulikuwa tufahamu, lakini ukweli kabisa sisi hatuna haki ya kushiriki katika mikutano. Ikawa nimekusameheni. Sina baya na mtu. Na ndio kawaida yangu. Sana sina mashtaka na mtu, labda nikamshtaki huyu kanikosea, kanitukana, basi apelekwe mahakamani. Siko hivyo. Moja ya mchezo wa mpira ni matusi. Ukubaliane nayo. Sawa? Matusi ndio linaongoza, ukubaliane nalo. Pale pale unapokuwa kama kiongozi uko juu ya jukwaa, Yanga haifanyi vizuri, watu wakikutukana, kubaliana nao. Ni kwamba umefanya mabaya. Sawa? Pamoja kwamba mpira una matokeo hayo matatu, kufungwa, kushinda na sawa? Kwa watu wanaojielewa hawezi kutukana. Sawa, unajua ndio matokeo yao, matokeo ya mpira. Nilikuwa nashangaa tu hata ile juzi kati tulipofungwa pale
Za Tabora.
Tabora. Wanataka wanampakia yule maneno matusi nani yule? Nani sijui kama ni mwanamke wake au ni mke Hamisa Mobetto, si ndio?
Hamisa Mobetto na Aziz Ki.
Walikuwa wanampakia maneno machafu. Lakini wachezaji wote wanawake ujue. Wanawake zao. Unataka kuniambia wake zao wanawapunguza kipaji cha kucheza mpira wale? Au wanamuonea Aziz Ki? Aziz Ki yule mkewe. Hata kwa mwanamke wake si ndo anamliwaza? Anaupata usingizi, anakwenda kucheza mpira vizuri. Kuto kucheza vizuri ni kuangalia nidhamu ya timu imeporomoka. Anayeporomosha nidhamu hii ya timu nani?
Sawa? Usimhukumu kocha, angalia benchi la ufundi, bosi wao ni nani? Ni team manager. Ondoa team manager. Sawa? Mimi nasikitika mchezaji anakwenda uwanjani anaumizwa. Akiumia daktari wa timu anamtibu ndani ya miezi miwili au mitatu. Anarudi tena uwanjani anaumia. Sawa? Daktari hafai. Daktari hafai kwa sababu unapiga ripoti kwamba mchezaji kapona, akiingia uwanjani anaumia tena. Ufaji wako wewe uko wapi? Ni kwamba na yeye atupishe, leteni daktari ambaye anaijua kwamba nini anafanya kwa wachezaji. Muda mfupi mchezaji anaumia, analikava uwanjani. Anaingia uwanjani anatupa raha. Umeelewa?
Wanakwenda burudani.
Sasa tusitafute kule juu kuna nini? Tutafute huku kwenye mizizi yetu. Ni nani mwenye makosa haya? Gamondi alikuwa ajui kumbi za starehe za Kinondoni. Kajuaje zile kumbi? Kajuaje kuvuta shisha?
Mtoto kautaka.
Kajua mtoto kautaka hii nini? Ni kwamba tayari team manager ndo analiwezesha ile benchi. Sawa? Hakuna mchezaji timu ya Yanga na Simba ambao sasa hivi tuko katika kambi alafu mchezaji anatokea nyumbani. Hakuna mpira huo. Huo Ulaya tu ndio iko hivyo. Sio Tanzania. Tanzania lazima mchezaji umweke kambini. Ukimwacha nyumbani, kacheza mazoezi asubuhi utamkuta yuko hapa. Leta supu, nipe za kuzimua mbili. Kiwango kitapanda? Kinapotea. Kwa ni nani yule? Ni team manager. Mchezaji lazima akae kambini. Mchezaji lazima awe na nidhamu. Ndio mpira wake utauona. Kwa hiyo Aziz Ki amekosekana sasa hivi kutoka vizuri katika football. Si kwamba mpira umeisha, amekosekana kutoka vizuri katika football ni kutokana na nidhamu ya klabu. Basi yule huyu kocha amekuja, nasikia ni mtu wa nidhamu. Kama ataiweka vizuri Yanga kinidhamu, Aziz Ki atacheza mpira. Sawa? Aziz Ki atacheza mpira, atakuwa sio yule. Lakini sasa mimi sikubaliani nao wanachama wapenzi.